Hata kama ni kwa dakika 2 na sumi kwa ajili ya waliosilimu.
Naam.
Tuanze na Fadilatu Sheikh Ramadhan Kakuyo.
Okay, shukran sana. Naomba tafadhali watulivu eh? Ndugu zangu, tuweza kuwa tulivu kidogo, si ndio eh? Kwa sababu hii shughuli ni yetu na shughuli ni watu, na watu si ndio sisi eh? Tuwe na subra, sawa sawa eh? Asante. Tupate kwanza moja mbili, tuwe na wakati. Alafu huku mtakuwa mnagawanyiwa maji. Mnagawanyiwa maji vizuri sana. Baada ya maji kutakuja na tangawizi mbichi, tangawizi kavu, biriani, pilau.
Msubiri kuadhiniwe jamani, msinywe maji. Tusubiri adhana. Naam, Sheikh Ramadhan, tafadhali.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Msalama. Tuwe na utulivu, tuwe na utulivu. Huyu ni mwalimu wetu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salaam.
Hiyo salamu naona bado ni kama haijafika.
Jamani, mwasalimiwa na mwalimu Ramadhan Kakuyo jamani.
Unajua ingekuwa kule kanisani mkiambiwa hallelujah, si mnasema amen mpaka makunguru wote wanaondoka? Sasa ukisalimiwa katika Uislamu kujibu lazima ujibu. Yaani hakuna mimi sitaki salamu ya yule. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaani maana yake amani ya Mwenyezi Mungu pamoja na rehema zake na baraka zake ziwe juu yenu. Yaani hiyo ni dua. Kwa hivyo niwakumbushe tu, kwa sababu wengi kama mmesilimu, kule mlikotoka kulikuwa hakuna salamu, na kama ipo kwenye vitabu mlikuwa hamjafundishwa. Salamu hii ndio salamu pekee inayokubalika katika vitabu vya Mwenyezi Mungu. Maana yake kama nilivyosema ni amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yenu. Kwanza niwakaribisheni sana katika dini ya haki, na nikiangalia idadi iliyoko hapa haifiki nusu ya watu waliosilimu mwaka huu. Huu mwaka tumeanza 2025, na mwaka jana 2024 tulikuwa na watu wengi sana wa kusilimu. Nafikiri wakiitwa Kenya mzima hata Uhuru Park pia hawatatoshea. Kwa hivyo karibuni sana katika dini ya haki, na mashekhe wametoa mawaidha mengi, sitaki nirudie. Nimepewa dakika mbili, moja imeishia kwenye kutoa salamu na hii nyingine iliyobaki ni kuwakaribisheni, na kama mko na maswali msisahau kuuliza. Mashekhe wetu wako hapa katika Uislamu ni kusoma. Alafu Sheikh kuna dua ameomba akasema mwenye mke mmoja Mwenyezi Mungu ampe masikizano. Nilikuwa natarajia atasema basi na mimi simalizii, lakini wasichana wetu wanaosilimu na vijana wetu wanaosilimu, kabla ya kukimbilia kuoana, nyinyi hasa mliosilimu, maana tuko na kesi nyingi sana, wasichana wanasilimu, anataka akaolewe Mombasa, sijui akaolewe wapi, hataki hata kuangalia sisi rangi ya Bilali, anataka rangi ya Mtume. Alafu ikifika kule mambo yakiharibika, unaweza kusema sitaki dini, oh Waislamu si watu wazuri, sijui nimeteswa. Kwanza soma dini, ujue haki zako na haki za mume. Sawa? Vile vile wanaume tusome haki za kina nani? Haki zetu na haki zao. Ukijua hivyo utatendea haki kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Karibuni sana, mwenye maswali inshallah tuko hapa kuhusiana na mambo ya Qur'an na Biblia.
Asante sana.
Aya, naona kuna swali hapa.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Swali tulikuwa na swali nafaa kuuliza ni mtu akisilimu hiyo certificate ataipataje ndio kukamilisha Uislamu?
Haya, swali, mtu akisilimu certificate anaipata vipi ili kukamilisha Uislamu?
Asante Sheikh. Haya, ile swali nafikiri Ofali kaliandika mahali eh? Asante. Haya, maswali mengine haraka haraka twende hivyo ndio tujibu kwa mpigo. Maana yake time pia adhana iko karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Swali yangu ilikuwa ni kuhusu affidavit. Mtu ataipatiaje, na kama unataka kubadilisha jina zako zingine kwa tuseme kwa mfano title deed ama driving license, itawezekanaje?
Affidavit.
Shukran.
Haya, maswali tu, natumai mashekhe mnapata maswali.
Kuna dada hapa ana swali eh? Haya, tumesikia swali la kwanza, la pili la kuhusu affidavit, la tatu.
Assalamu alaikum.
Niko na rafiki yangu hapa bado hajasilimu. Sijui tutamsaidiaje.
Haya, mashekh, kuna rafiki yake hapa hajasilimu anaomba msaada. Labda nimfikishe Sheikh kwanza mara moja, alafu tuendelee na maswali.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tulikuwa hatujajua kama tuna mwenzetu ambaye hajasilimu, lakini kabla tujafanya lolote, kwanza tunarudi kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika sura ya pili aya ya 256 anasema hakuna kulazimisha mtu katika kuingia Uislamu. Lakini tukirudi kwa Yesu, Yesu wanaomtegemea kule kanisani, naye anasema katika kitabu cha Luka 9:62 anasema wakati umeanza safari kisha ukaangalia nyuma, haufai katika ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo naona ndugu yetu pale anampenda Bwana Yesu na hawezi kuvunja amri ya Bwana Yesu. Karibu sana upate shahada.
Bismillah.
Tumsilimishe au? Naomba usimame. Ndio nimemhoji anaitwa nani, anasema anaitwa Dante, jina la mtaani. Lakini nimemuuliza jina alilopewa na wazazi wake. Hebu tuambie unaitwa nani?
Kwa majina ni Daniel Kariuki.
Kariuki. Ohoro waku?
Magamona.
Muciĩ nĩkũ?
Naivasha.
Naivasha. Sasa katika kuingia